Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Naamini unaendelea vizuri. Leo nimejisikia kwa moyo wangu niwasalimie na kuwaombea wapenzi wasikilizaji wangu na watazamaji, marafiki zangu, followers wa Facebook ambao mnanifuatilia katika mtandao. Ninajisikia niwasalimie na neno la Mungu na kuwaombea. Katika kitabu cha Zaburi 124 na mstari wake wa 7 na wa 8, maandiko yanasema, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa uwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mtumishi huyu wa Mungu akawa anamkumbusha Mungu mahali ambapo Mungu aliwatoa. Alianza kwa kusema kwamba kama si Bwana alikuwa pamoja nasi wakati maadui walitutafuta, papo hapo wangelitumeza hai. Lakini anasema kwamba sasa mtego umevunjika, na wakati mtego umevunjika, nafsi yetu imeokoka kama vile ndege anavyookoka mtego wa mwindaji. Nataka niseme hivi, mitego yote ambao umetegewa katika maisha, mitego ya wachawi, mitego ya waganga, mitego ya watu wa Freemason, mitego yote ya kiibilisi ambao ulitegwa, ninatamka kwa jina la Bwana kwamba yote ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Mitego ambayo ulikuwa umetegwa ya kukuua, mitego ambayo ulikuwa umetegwa ya kufutwa kazi, mitego ambayo ulikuwa umetegwa ya kuangamiza uhai wako, mitego ambayo ilikuwa imetegwa ifunje hata huduma yako, mitego ambayo ilikuwa imetegwa ili wewe mwenyewe hata ndoa yako iharibike, ninatamka kwamba sasa imevunjika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza kwamba kwa kipindi hiki, wakati tunaendelea na mwezi huu wa 9, mitego hiyo yote ambayo adui alikuwa amepanga, njama zote ambazo zilikuwa zimesukwa kwa siri bila wewe kuelewa. Unajua mpendo, mtego ni kitu ambacho hujui, kimepangwa, kimewekwa kisiri. Mtego ni kitu ambacho umewekewa kisiri, mambo ambayo unafanyiwa kisiri ya kutaka kukuangamiza, mambo ambayo unafanyiwa kisiri ya kutaka kumaliza nyumba yako, mambo ambayo unafanyiwa kisiri ya kutaka kumaliza ndoa yako, mambo ambayo unafanyiwa kisiri ya kutaka kuangamiza watoto wako. Saa hii ninavyoongea, yote yavunjike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisikilize mtu wa Mungu, ninapomalizia ili niombe na wewe, nikupe ushuhuda huyu. Kuna ndugu mmoja aliletwa hapa kwangu ambaye alikuwa ametegewa mdudu ambaye anaitwa nyuki. Nyuki mmoja akamuuma tu upande mmoja hapa kwa shingo, alafu akafura ile eneo lote, akafura mpaka na hapa, alafu huyo mtu akashindwa hata kuwa anatembea, alikuwa anatembelea mkongojo. Kwa wale ambao mnanifuatilia katika Facebook yangu, mliona nimeposti picha yake. Ni mtu alikuwa anatembelea, lakini alipoletwa, na kulikuwa na shida kubwa kwa huyo mtu kiasi kwamba hangeweza hata kula chakula, kuwa karibu na chakula anaanza kukohoa mpaka anatapika. Lakini alipoletwa, alitolewa huko sehemu za Stella, alipoletwa nikaomba na yeye. Mungu wa mbinguni anayevunja mitego, Mungu wa mbinguni anayeharibu vitu ambavyo ni vya hatari, alimsaidia akapona, mkongoja akatupa chakula, akaanza kula, kila kitu kikawa sawa. Kwa sababu gani? Bwana aliharibu ile mitego aliyekuwa ametegwa. Mungu akamuokoa na hiyo mitego. Inua mkono wako tuombe na wewe ambao ulikuwa umenisikiliza asubuhi hii ya leo. Hebu niombe na wewe, Bwana akutendee jambo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji huyu amenisikiliza, amesikiliza habari zako, amesikiliza matendo yako makubwa, amesikiliza vile unaweza ukamuondolea mitego. Nami natamka kwa jina la Yesu Kristo, mitego yote ambayo alikuwa ametegwa nayo, mitego ya wachawi, mitego ya waganga, mitego ya waturutumbi, yote ifunjike katika jina la Yesu. Watoto wake wawe salama, masomo yake yawe salama, biashara yake iwe salama, kila kitu anachokifanya kiwe salama, hata ndoa yake ambayo ilikuwa imetegwa, mingine imetegwa na wakora, mingine imetegwa na watu wa kuabudu mashetani, Bwana ukamponya na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo, amen.
Wewe ambao unanifuatilia, ungependa kuongea na mimi, nipigie simu kwa namba hii 0708 820 875, 0708 820 875. Barikiwa sana, ni wako Askofu Peter Rioba. Amen.